Mambo vipi? Leo nakuonyesha namna ya kukata vipande kwa kutumia tray. Hapo utakuwa na rula fupi kama jinsi ambavyo unaona, alafu kuna rula hapo ndefu. Kwa hiyo utaamua utachora kwa marefu ama kwa mapana. Mimi mara nyingi natumia rula fupi kwa mapana. Kwa hiyo kwa marefu utaonesha alama kama hivyo, utatumia rula yako mpaka mwisho na pia kwa mapana hali kadhalika. Na hapo nimeanza kuchora kwa kutumia rula yangu mistari. Hii mistari naweka ili kusudi ije kunisaidia kuweza kukata vipande vyangu na kuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nachora kama hapo. Sishangae jamani. Kama ndo hivyo. Kwa hiyo mistari yako itaonekana kama hivyo unavyoona. Na mimi hapo kwa mapana huwa natoa mistari 12 mpaka 13. Mistari 13 natoka. Kwa sababu kuna huo mwishoni unakuwa kama vile mdogo, lakini ukichora vizuri itakuwa mistari iko 13. Kwa hiyo baada ya hapo utaanza kukata kuonyesha zile alama kabisa. Kama hapo mimi tayari nimeshapitisha kwenye zile alama. Kwa hiyo kisu kimeingia mpaka ndani. Sawa. Baada hapo sasa utaanza kuweka alama labda za vipande vyako, utaweka kama hivyo unavyoona. Lakini kwa mimi nikishakata hayo marefu naanza kubalance mimi mwenyewe, kwa sababu mara nyingi kazi naifanya. Kwa hiyo mkono na ubalance mimi mwenyewe. Tayari nimeshakata kama unavyoona. Nimekata vipande vyangu hivyo unavyoviona na vikata. Lakini baada ya hapo nitaanza kukatakata vile vipande ninavyohitaji. Na inategemea na wahitaji wako jamani. Wahitaji wako ndio wanayekuelekeza kwamba ukate vipande vya namna gani. Kwa hiyo hapa angalia soko lako likoje, kwa sababu unaweza ukakata vipande vikubwa alafu wateja vidogo, wateja wakawa wanahitaji vile vikubwa. Pia angalia gharama za uzalishaji wako, sio ukawaridhisha wateja alafu wewe unapata hasara. Kwa hiyo unaona mimi sijaweka zile alama za vipande, nakadiria tu, nakadiria kama jinsi ambavyo unaona. Na hapa utaangalia sasa katika hii mistari niliyochora labda ya nini hii ya mapana, nitoe vipande vingapi kwa kila mstari. Mfano mimi hapa vipande ukivihesabu hapo viko kama 11, na kingine hapo kadogo huko ako ni cha baadaye, unaweza kauza hata 50 50. Kwa hiyo vipande vyangu vitaonekana kama hivyo. Kwa kila mstari utaamua utakata vipande vingapi kulingana na soko lako, kwamba kama mstari mmoja nakata vipande 10 au 11 ama 12, ni wewe. Inategemeana na soko lako lina kutakaje. Nafikiri hapo utakuwa umeshaelewa namna gani ya kuweza kukata kashata ubuyu ama ubuyu wa vipande.
Nimekata vipande 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hapa 11 tu. Kwa hiyo vipande vyetu vipo kama hivi unavyoviona. Unauza kwa 100 100.
Utakata vipande vyako kuanzia 120 hadi 150. Inategemea na soko lako jinsi lilivyo. Vivi Kitchen natoa mafunzo WhatsApp kwa njia ya video, sauti na maandishi. Utajifunza ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa Zanzibar, karanga za mayai na keki kwa ajili ya biashara. Asante sana na Mungu akubariki.